Wapi ulikuwa mafesta?
Kubwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, timu zote zimemaliza mechi salama bila kupata majeruhi makubwa, lakini kubwa kwanza tunashukuru kupata alama moja. Tulikuja na plani tunataka alama tatu, lakini tumekosa alama tatu, tumepata alama moja. Lakini niwapongeze KMC, wana timu nzuri, na sisi tulikuja na plani yetu, lakini haikufanya kazi katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili tulijaribu na tulitengeneza nafasi nyingi tu, lakini washambuliaji wangu hawajaweza kutumia zile nafasi.
Pengine kuwa na wachezaji wengi wapya changamoto
Changamoto ni hiyo tu kwamba tumeiona na tulikuwa hatuna mwendelezo mzuri. Tuliona mechi zetu za nyuma tulifungwa magoli matano, tukafungwa magoli matatu. Kwa hiyo leo tumefungwa goli moja na sisi wenyewe tumepata goli moja. Kwa hiyo ni improvement kubwa tunasema, lakini kubwa tutaenda kufanyia kazi mapungufu ambayo tumeyaona katika mechi ya leo.
Kocha, changamoto kubwa pengine ambayo mko nayo hivi sasa ni kuhakikisha Coast inafanya vizuri, kama si msimu uliopita basi zaidi ya pale. Hii imekuwa ni reaction bora kutoka kwenye michuano ya kimataifa, na kuna room yoyote ya kuimprove zaidi?
Tumeona, unajua ukishakuwa top 4 na ukienda mashindano ya kimataifa kuna kitu unapata na kuna utamu unasikia. Kwa hiyo mimi nadhani vijana wana hari kubwa, wanataka tena wafanye vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Mwalimu NGAWINA amechukua kocha kutoka kwa OUMA. Unafikiri kitu ambacho Coast imekionyesha kutoka kwenye mchezo huu ni kile kitu ambacho ilikuwa bado amekipika NGAWINA nani huyu OUMA, ama ni vitu ambavyo mmeviingiza nyinyi mwalimu wako?
Nisiwe muongo, unajua timu tumepata siku tatu, siku nne, kwa hiyo huwezi kufundisha, huwezi kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. Kubwa ni kuwahimiza vijana na kufanya marekebisho madogo, lakini kazi kubwa alifanya mwalimu aliyopita, apongezwe, lakini na sisi tumechukua pale alipoishia na tunaendeleza. Lakini kubwa yeye amefanya kazi kubwa na inabidi apongezwe.
Unafikiri kipi ambacho nyinyi mnaona sasa mnahitaji kuweka nguvu kuongezea kwa ajili ya michezo inayokuja?
Kubwa tumeona tuna shida kwenye safu yetu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kubwa tutafanyia kazi hayo mapungufu ambayo tumeyaona. Mimi naamini mchezo na JKT kwa sababu tutakuwa na time kubwa kabisa ya kufanya mazoezi na kufanya marekebisho. Mimi naamini itakuwa mechi bora kabisa ambayo tutakwenda kucheza katika uwanja wa Isamuhyo. Asante.